Alhamdulillah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال سيدي عيسى البينوني: جسد تمكن حب أحمد فيه، تالله إن الأرض لا تبليه، أو كيف يأكله التراب وحبه في قلبه ومديحه في فيه. هم بالحبيب محمد وذويه، إن الهيام بحبه يرضيه. يا عاشقا ذات الحبيب وحسنها، إذا مات جسمك فالهوى يحييه. أكثر عليه من الصلاة فإنها نور قبرك عندما تأويه. عبد توسل بالنبي وآله فبحبهم يا رب لا تخزيه. معاشر المسلمين, bado kama tulivyozungumza katika wiki iliyopita, kwa leo vile vile twaishi katika mwezi wa Safarul Khair, na huku twaelekea katika mwezi mkubwa, mwezi wa Rabiul Awwal, ambao ndani yake amezaliwa Mtume Muhammad. Fi hadha shahr dhahara fihi nuru nubuwa, ndani ya huu mwezi ikadhihiri nuru ya Mtume Muhammad. Fi hadha shahr ulida fihi habibukum Muhammadun, ndani ya huu mwezi akadhihiri au akazaliwa ndani yake kipenzi chenu Mtume Muhammad, mtume ambayo hata Allah aliomuumba akatuambia laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika amewaijia nyinyi nur. Na hapo ulama wanasema nuru alokusudiwa ni Mtume Muhammad. Allah mwenyewe anamuita mtume kwamba ni nuru, kwamba mtume ni mwangaza, sallallahu wasallama wa baraka alaihi wa ala alihi. Bila kuchelewesha wakati, leo inshallah nimependa nizungumze aya moja ambayo sote yawezekana tuwajua aya kama hii ambayo iko katika suratu Ala Imran, aya ambayo hatuwezi tukaeleza, hasa mimi mchache ambayo sina chochote, sina ilmu, sielewi chochote, lakini insha Allah Mungu atatupatia nusra tuweze kuzungumza hata kama ni machache tueleweke. Aya ambayo kwamba nimependa nizungumze leo, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Hii ndio aya ambayo leo inshallah fi hadhihi duqaiqat alqalila tumependa tuzungumze nayo, au tumependa tusimame na aya kama hii. Kul, anaambiwa Mtume Muhammad, sema ewe Muhammad, na siku yoyote ukiona Allah anamwambia Mtume kul, sema Muhammad, huwa kuna risala ambayo ni muhimu sana Allah anataka kutufahamisha sisi umma wa Muhammad, kwa sababu Qur'ani yote sisi tumepokea Qur'ani kwa nani? Kwa Mtume Muhammad, alaysa hakadha? Qur'ani yote kwanza ilipita kwenye ulimi wa Mtume Muhammad.
Lakini hunaka baadhi alayat, lakini kuna baadhi ya aya anaambiwa Mtume qul, sema, huwa ndani yake kuna risala ambayo ni kubwa sana. Allah anataka kutufahamisha sisi ummati Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allaha, sharti hii, ikiwa nyinyi mwampenda Allah, munadai muna mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ambiwa Mtume, waambie umma wako, fattabi'uni, nifuatani mimi Muhammad. Jawabu sharti, ikawa natija ya sisi kumfuata Mtume Muhammad, natija yake ni nini? Natija yake yuhibbukumullah, atawapendeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakwenda kuwasamehe madhambi mulionayo. Kama sisi ahlul kabair, wenye madhambi, kwa kumfuata Mtume Allah atatupenda, kwa kumfuata Mtume tutasamehewa madhambi tulionayo. Lakini hii ni mantuq ya aya. Ama mafhumu ya hii aya, ulama wanasema ridwanullahi ta'ala alayhim, hadhihi alayatu tatakallamu an qadiyatin hama, hii aya yazungumza qadhiya ambayo ni muhimu sana, wa hiya anna alhubba laysa mailan qalbiyan faqat, kwamba mapenzi sio kupondoka tu kwa moyo peke yake. Ani ayamila qalbi tujaha man uhibbu, na kusudia moyo wangu ukamili na ikaelekea kwa yule nimpendaye. Bal hadhihi alayatu taqulu, hii aya inatuambia, aya ni gani? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, yambaghi, yatakikana an yatbaa hadha alhubba, ifuate hii mapenzi. Kitu gani chenye kufuata mapenzi kama haya? Assuluku walamalu lilmahbubi, ifuate mapenzi haya, ipatikane kitu kinachoitwa assuluk, mwendo, na ipatikane walamalu lilmahbub, ipatikane amal kwa yule umpendaye, nayo si mwingine alokusudiwa hapa ni Mtume Muhammad. Maana yake fala akunu muhibban li ahadin, sitokuwa ni mwenye mapenzi na mtu yoyote, hata yamila qalbi ilaihi awalan, mpaka moyo wangu kwanza imili kwake, wa a'mala amalahu thaniyan, na kisha nifanye amal ya yule mtu ambayo mimi nimemtia ndani ya moyo wangu. Maana yake ndugu zangu, naomba tuweni pamoja. Mimi ninapomtia nikatia ndani ya moyo wangu mapenzi ya Mtume, hii aya inatuambia bado hujafanya lolote. Inatuambia hii aya haina maana ya kwamba wewe umefika katika darajatul kamal. Aya inatuambia ikishapatikana alhubbu fil qalb, una mapenzi na yule mtu unaompenda, umemtia ndani ya moyo, lazima ipatikane as-suluku wal amalu lilmahbub, uwe na mwendo aliokuwa yule mtu amekwenda. Bi maana ikiwa wewe umemtia Mtume Muhammad ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wako afwan, lazima haijatosha vile vile umtabe Mtume Muhammad, umfuate Mtume Muhammad katika sulukiyati zako, katika afaali zako. Wa amma mujarradu muyuli alqalbi falaysa mahabbatan haqiqiyya, ama moyo kupondoka ukamtia Mtume ala sabili almithal ndani ya moyo, lakini huna suluk, tumsalieni Mtume, huna afaal, hujaishi kama alivyokuwa akiishi Mtume Muhammad, hujakaa kama alivyokuwa akikaa Mtume Muhammad. Wanasema ulama, falhubbu alhaqiqi huwa alladhi yasri min alqalbi ila aljawarih, Mapenzi ya hakika ni ile mapenzi ambayo yasambaa kutoka kwenye mwili ikaenda kwenye viungo. Anaokuona hakikatan anajua huyu ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Kwa nini ni mfuasi wa Mtume Muhammad? Anaona kweli huyu amemtia ndani wa moyo wake, amemtia Muhammad, na vile vile ndani ya afaali zake, sulukiyati zake, katika mwendo anaoishi katika ulimwengu, vile vile amemweka Mtume Muhammad.
اللهم صل عليه.
Lidha sharata Allahu shartan fi hadhihi alaya, kwa ajili kama hiyo Mwenyezi Mungu ameweka masharti katika aya kama hii, anna man yadda'i mahabbata Allah, ama yule anaodai mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yambaghi an yutarjima dhalika bilittibai nabiyihi alayhi salatu wassalam. Yatakikana huyu anaodai kwamba yeye anampenda Allah jalla jalalu afasiri kwamba kweli yeye anampenda Mtume, lakini atafasiri kwa kitu gani? Atafasiri kwamba yeye ampenda Mtume bil ittiba, kwa kufuata. Kumpenda Mtume si kwa ulimi. Kumpenda Mtume ni umtie Mtume Muhammad katika moyo, kisha vile vile bil ittiba ukaonekana kwamba wewe kweli wamfuate Mtume Muhammad. Hii ndiyo sharti ambayo Allah alituwekea, qul in kuntum tuhibbuna Allaha madha fattabi'uni, nifuatani. Hii ndio masharti ya kwamba sisi twampenda Mtume Muhammad. Fa inna alamata mahabbati llahi ittiba'u mahbubi llahi ta'ala wa huwa sayyiduna Muhammadun. Hakika alama ya kumpenda Allah ittiba'u mahbubillah ni kumfuata kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo nayo si mwingine ni Mtume Muhammad. Ikiwa kweli sisi ndugu zangu, kuanzia mimi ninaozungumza na vile vile na sisi ambao kwamba tumekaa hapa, kweli ikiwa sisi twampenda Mtume Muhammad, twampenda Allah, lazima afaali zetu, sulukiyati zetu zitafsiri kwamba kweli sisi twampenda Allah kwa kumfuata Mtume Muhammad. Walmahabbatu kama yadhkuru ahlul ilmi ala arba'i darajatin, kama wanavyotaja ahlul ilm wanasema mahaba iko daraja nne, na hii ni muhimu sana. Walnada anfusana ala ayi darajati sanunzilu manazilana. Basi ikiwa kweli ndugu zangu tuko hai, tuko pamoja sisi, tumesema mahaba yagawanyika sampuli nne au daraja nne. Sasa hebu mimi naozungumza na wewe unaosikiliza, hebu jaribu kujiweka katika hizi daraja nne, mimi niko wapi na wewe uko wapi? Kwa sababu kama nilivyosema, haitoshi kusema mimi nampenda Mtume Muhammad, haitoshi kusema mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Je, katika hizi daraja nne, kwamba katika darajatul mahabba, daraja za mahaba, mimi niko wapi? Ulama wanasema, na haya maneno si yangu, wanasema ad-darajatul ula, daraja ya kwanza, hiya iddiau lmahabbati billisani faqat, nayo ni kudai mapenzi kwa ulimi peke yake. Mtu akasema ana uhibbu Allah, ana uhibbu rasul Allah, kwamba mimi nampenda Allah, nampenda Mtume Muhammad,
الله اللهم صل على آله.
lakin billisani faqat, anasema nampenda Allah kupitia ulimi tu peke yake, duna muyulin fil qalbi wa duna ittiba'in fi suluk, pasina moyo kupondokea, pasina kufuata mwendo aliokwenda Mtume Muhammad. Maana yake kwenye moyo hana mapenzi, na vile vile katika sulukiyati zake, afaali zake, katika vitendo anavyokaa, anavyoishi, hakumweka Mtume Muhammad.
اللهم صل عليه.
Mapenzi yake ni mapenzi wa ulimi, lakini katika moyo hakuna kitu, na vile vile katika sulukiyati zake na afaali zake hakuna kitu.
Walladhi yadda'i fi lqalbi duna ittibai, walladhi yadda'i mahabbata ahadin bilisanihi laysa muhibban haqiqiya. Wanasema yule anaodai kwa ampenda yoyote kupitia ulimi wake, lakini hana afali, yani haakti kama yule alivyo anaompenda yeye. Yani bimaana mathalan sisi sote tunasema tunampenda Mtume Muhammad, lakini hatujaishi katika maisha yetu namna alivyoishi Mtume Muhammad, hatujakaa namna alivyokaa Mtume Muhammad. Basi wanasema hadha laisa muhibban haqiqiya, huyu hatoitwa mpenzi wa hakika wa Mtume Muhammad, kwa sababu sharti ya mapenzi kwanza, yule umpendaye umtie katika moyo na vile vile umtie katika maisha yake, maisha yako. Ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubba fahadha muhalun fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu inna almuhibba liman yuhibbu muti'u. Mshair anasema ta'si ilaha, wewe mwasi nani? Allah jalla jalalu, wa anta tudhhiru hubba, na huku wewe wadhihirisha wampenda Allah, huku wadhihirisha unasema mimi nampenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lakini afali zako yaenda kinyume na Mtume Muhammad. Akasema fahadha muhalun fil qiyasi badi'u, asema jambo hili ni muhali. Muhali ni kitu gani? Ni jambo lisowezekana kufanyika, ndio muhali. Haiwezekani unasema mimi nampenda Mtume, nampenda Allah, kisha unakwenda kinyume na hawa wawili, Allah na Mtume Muhammad. Sheikh anasema lau kana hubbuka sadiqa la ata'atahu, lau ungekuwa mapenzi yako ni ya kweli ungemtii yule unaosema mimi nampenda, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mwenye mapenzi kwa ampendaye atamtii tu yoyote. Wewe wampenda, akikwambia fanya lolote utafanya, kwa sababu una mapenzi na yeye, hutaki akuone kwamba wewe wamkhalifu. Vile vile anompenda Allah jalla jalalu na anompenda Mtume Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alayhi atakwenda kuwatii. Wadarajatu thaniyatu, na daraja ya pili katika mapenzi. Daraja ya kwanza tumesema ni gani jamaa? An yadda'iya billisani faqat, la dai na ulimi tu, na itakuwa hapo hakuna mapenzi. Mapenzi wa ulimi moyoni hakuna, katika af'al na sulukiyat hakuna. Wadarajatu thaniyatu hiya muyulu lqalbi tujaha almahbubi duna an yattabi'ahu sulukun. Asema daraja ya pili ni moyo kupanduka ikaenda kwa yule ambaye kwamba ampenda, lakini duna an yatba'ahu sulukun, katika suluk hakuna kitu. Mathalan, mimi nasema nampenda nani? Mtume Muhammad, lakini ni mapenzi tu peke yake ndo niko nayo kwenye moyo. Nikiangaliwa katika hali ninayoishi, naishi mukhalifan li rasulillah, naishi na mkhalifu Mtume Muhammad, sili kama alivyokuwa kila Mtume Muhammad, sikai kama alivyokuwa akikaa Mtume Muhammad, siamiliani na wazazi wangu na majirani zangu kama alivyokuwa akiamiliana Mtume Muhammad. Kweli mapenzi yako ndani ya moyo wangu, lakini kilichokosekana ni al-ittiba, simfuati Mtume Muhammad sallallahu wasallama. Mathalan, ana uhibbu fulana, mimi nampenda fulani, bimaana anna qalbi yamilu lah, lakini yani moyo wangu ina mili inakwenda kwa yule mtu nimpendaye, lakini la atba'uhu fi suluki, lakini simfuati katika suluki, katika mwendo na mkhalifu. Wa hadhihi mahabbatun iddiaiyatun wa laysa laha fi alami alhaqiqati majala, na hii ni mahaba ya kiurongo, ni mahaba ya kudai katika alamu alhaqiqa, ulimwengu wa hakika hakuna kitu kinachoitwa mahaba. Katika kumpenda Allah na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima ipatikane kitu gani? Umuingize ule umpendaye katika moyo, kisha katika maisha yako uonekane kweli wewe wampenda yule, sio kwamba moyoni uko nayo, lakini katika vitendo vyako wamkhalifu yule mtu. Hii ni daraja ya ngapi? Ya pili. Adarajatu thalithatu, daraja ya tatu, hiya muyulu lqalbi, Nayo ni moyo kupenduka ikaenda kwa yule umpendaye. Wattiba'un fi suluk, na katika suluk pia ukawa wamfuata katika afali zako, waonekana kweli huyu uliomtia moyoni pia wamfuata. Hii ni daraja ya tatu. Wa hadha aqallu ma nutalibu bihi anfusana tujaha man tuhibbu. Na hii daraja ya tatu ndio daraja ya chini ambayo yatakikana mimi na wewe tujipambe na hii daraja. Daraja gani? Kwamba mimi mfano nimemtia Mtume Muhammad katika moyo, na vile vile huyu Mtume Muhammad nikiangaliwa nala kama alivyokula Mtume Muhammad, nalala kama alivyolala Mtume Muhammad, naishi na watu kama alivyokuwa Mtume akiishi na watu. Sasa hapo nitaonekana maadamu ninayo muyulun fil qalbi, ni katika moyo nimempenduka, yani nimekwenda kwa Mtume Muhammad, na katika suluk naonekana katika afali zangu na kwenda katika mwendo aliokwenda Mtume Muhammad. Hii ndio daraja ambayo yatakikana sisi tujipambe nayo, na sio daraja kubwa sana hiyo, lakini ni daraja ambayo yatakikana sisi tuwe katika hii daraja. Fa idha daaitu, ninapodai annani uhibbu rasulallah, kwamba mimi nampenda nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yambaghi an yataallaqa qalbi bijanabi, yatakikana moyo wangu ufungamane na ile hadhara ya Mtume Muhammad. Awala, mwanzo moyo wangu ifungamane na Mtume, nikikaa na mwaza Mtume Muhammad, nikikaa na mswalia Mtume Muhammad, nikikaa nasoma sira ya Mtume Muhammad. Wa an yatba'ahu fi suluki wal amali thaniyan, na kitu cha pili baada ya kwamba nimemtia Mtume katika moyo, kitu cha pili ipatikane kwamba mimi namfuata nani? Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Fa kullu insani, binadamu yoyote, yadai mahabbata nabii, adai mapenzi ya Mtume Muhammad, yambaghi an yutarjima dhalika bisuluki, yatakikana afasiri hilo, yale mapenzi alionayo ayafasiri. Atayafasiri vipi? Bisuluki, kupitia mwendo wake anaokwenda, uende kama alivyokuwa akienda Mtume Muhammad. Kufasiri si kuambia watu bana, mimi nampenda Mtume Muhammad. Kufasiri watu wakuone waishi kama alivyokuwa akiishi Mtume Muhammad. Hii ni daraja ambayo ni ya tatu, na daraja ya nne itakuwa twamaliza, na hii ndio daraja kubwa sana, ad-darajatu rabi'atu, daraja ya nne, wa hiya darajatu al-ulya, nayo ni daraja ya juu, wallati, ambayo kwamba yas'a ilaihi salihuna, ilaiha salihuna, wanakwenda mbio wale wema kuwa katika hii daraja ya nne. Walulamau, na wanazuoni wanakwenda mbio wawe katika hii daraja ya nne. Nayo ni gani? An yataallaqa qalbu linsani biman yuhibbu, moyo wa binadamu ifungamane na yule mtu ambaye kwamba ampenda, taalluqan shadidan, kufungamana kuliokuwa kali, bihaithu, sikiliza hapa, hii ni kubwa sana, bihaithu, kwa njeo, yuqaddimuhu, amtanguliza yule mtu ampendaye, ala nafsi, kuliko nafsi yake, walmali, kuliko mali yake, walwaladi, kuliko mtoto wake. Wa hadha alladhi, na hii daraja ambayo kwamba tumesema nayo ufungamane na mtume mafungamano yaliyokuwa makali, umtangulize mtume kuliko nafsi yako, umtangulize Mtume Muhammad kuliko mali yako, umtangulize Mtume Muhammad kuliko hata watoto wako. Wanasema wa hadha alladhi, na hii ambayo kwamba najiduhu fi sirati ashabi rasulillah, twaipata katika sira na mwendo waliokwenda masahaba wa Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وآله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa katika uhai wao wako tayari wao wafe, lakini mtume abakie hai.
اللهم
Wako tayari wawatoe watoto wao kwa ajili ya Mtume Muhammad, wako tayari watoe mali zao kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hii ndio daraja ambayo wema wanakimbilia daraja kama hii. Hii ndio daraja ambayo kwamba wanazuoni wanakimbilia waipate daraja kama hii. Angalia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Sangine wallah, na Mungu ni shahid, twaona haya hata kueleza zile taalluq waliokuwa nayo masahaba kwa Mtume Muhammad, kwa sababu waeleze kitu ambayo labda mimi sijajipamba na sote hatujajipamba nayo, waeleza lakini waona haya kwa hakika. Sayyiduna Ali karrama Allahu wajha aliulizwa siku moja, angalia mahaba ya hakika, Kaifa kana hubbukum li rasulillah, vipi nyinyi mapenzi yenu kwa Mtume Muhammad, mlikuwa mnampenda Mtume kiasi gani? Huyu ni mkweli, sio kama mimi na wewe, wale ambao kwamba yad'una bialsinatihim faqat, wanadai kupitia ndimi zao kwamba wao wanampenda Allah, wanampenda Rasulullah, wa fi alami alhaqiqati laysa laha majala. Lakini tukiangaliwa katika ulimwengu tunaoishi ni warongo, hatujajipamba sifa ya kumpenda Allah na sifa ya kumpenda Mtume Muhammad. Kaifa kana hubbukum li rasulillah, vipi mapenzi yenu kwa Mtume Muhammad? Nyinyi mlikuwa mnampenda Mtume kiasi gani? Akasema kana wallah, anaapa Sayyiduna Ali karramallahu wajha, ahabba ilaina, Mtume apendekeza zaidi kwetu sisi masahaba, min amwalina, kuliko mali zetu. Yani sisi twampenda Mtume kuliko mali ambayo Allah ametupa. Wa auladina, sisi twampenda Mtume kuliko hata watoto waliotokamana na migongo yetu. Wa abaina, twampenda Mtume Muhammad kuliko hata wazee wetu waliotuzaa, mababa zetu. Wa ummahatina, na twampenda Mtume Muhammad kuliko hata mama zetu waliotubeba ndani ya matumbo yao. Sisi twampenda Mtume Muhammad zaidi. Hajamaliza hapo Sayyidi Ali karramallahu wajha akasema, wa min almai albaridi ala dhamai, na sisi twampenda Mtume Muhammad kuliko maji baridi wakati wa kiu. Angalia pale mtu anapokuwa na kiu, namna anavyotapilia maji baridi, namna anavyotamani maji baridi. Mathala umefunga, umekaa kwenye jua, umefanya kazi kwenye jua. Angalia jioni pale unaposikia, unapotaka kufuturu, wakimbilia maji. Pamoja kwamba sunna ni kufuturu na tende, lakini hata wengine wanakimbilia yale maji. Kwa nini? Kwa sababu mtu ana kiu na anatamani maji baridi. Na yoyote, huu ni mfano ambao ni mathalul hayy, sisi sote twaelewa. Sengine kuna yani kiu kali, umetafuta maji mpaka umekosa ukalala. Katika ule usingizi wako waota wewe wa kunywa maji. Kwa nini? Hamu yako umelala ilikuwa ni maji, kiu ilikuwa ni kali. Saa nyingine sisi tumechunga bana mbuzi, tusemeni ule ukweli, sisi ambao kwamba tumewahi kuchunga, saa nyingine umekwenda msituni, umesikia kiu, lakini watamani kupata maji. Sheikh, waona mbele yako kuna sehemu kuna maji pale, waona kama maji haswa, kuna sehemu kuna maji. Ukifika pale kumbe ni yale yanayotoa mangate, hakuna maji kabisa. Lakini nini? Kwa sababu taaluki yako katika wakati kama ule na maji ilikuwa ni kubwa sana. Ukilala uta maji, ukilala ukitembea utasikia, utaona kama kuna maji. Na vile vile kuna wangapi leo, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kuna mtu, kuna msana ampenda daraja ya mwisho, au usingizini ule msana amekuja kwake. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulifungamana na ule msana. Lakini Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu anasema sisi tukikaa tunamuona Muhammad, tukilala tunamuona Mtume Muhammad, tukikaa hatumfikirii mtu mwingine ila Mtume Muhammad. Na mifano iko mingi, kama kina Thauban radhiyallahu anhu anakuja kwa Mtume Muhammad, amwambia ya Rasulullah. Mtume kwanza akamwona amekonda Thauban, ya Thauban, ma ghayyara launak, mbona umebadilika, rangi yako imebadilika Thauban, kuna nini? Akasema ya Rasulullah, mimi nafikiria leo niko na wewe duniani na kuona nasikia na kuona wacheka watabasamu, uko na sisi katika hii ulimwengu, lakini nafikiria akhira, wewe ni katika mina nabiyin ya Rasulullah, bal daraja yako ni kubwa. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wewe daraja yako ni kubwa, sisi lakini labda tutakuwa katika daraja ya chini. Tutakuwaje katika hiyo hali ya Rasulullah? Wewe uko katika Firdaus, sisi tuko katika pepo ya chini. Wakati ule nitakuwa ya Rasulullah, nitakuwa na huzni, mimi na wewe hatuko katika pepo moja. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amwambia Thauban, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa kesho siku ya Kiyama pamoja na ampendaye. Mimi nampenda nani na wewe wampenda nani?
Ikiwa kweli namwomba ya Rab, kwa ajili ya baraka kama siku ya leo, kwa baraka ya wakati kama huu wa leo, tumwomba ya Rabbi, ingiza ndani ya nyoyo zetu, ingiza mahaba yako na mahaba ya Mtume Muhammad, kwa sababu hadithi hii ni hatari. Almar'u ma'a man ahabba, mtu kesho siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule ampendaye. Wewe katika maisha haya wampenda nani? Kuna wengine wapenda wasanii, kuna wengine wapenda wachezaji, lakini kuna watu wamejipamba na sifa ya kumpenda Mtume Muhammad. Anasema Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa min almai albaridi ala dhamai. Sisi twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko maji baridi wakati wa kiu. Kisha tumalize sisi huku, unaona wakati umetusonga sana. Asema kupitia hii daraja ya nne Allah subhanahu wa ta'ala, nitasoma aya moja kwa sababu ya wakati, kisha nimalize na hadithi ya Sayyidina Umar katika Suratul Mujadala au Mujadila. Allah aya ya mwisho akatuambia kutueleza hii daraja ya nne kwamba mtu uko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya Mtume Muhammad, uko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anatuambia la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. La tajidu qauman, hutowapata watu yu'minuna billah, wanamwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya nini? Yuhaduna man hada Allah, wanakwenda kuwapenda wale waliomfanyia uadui Allah wa rasulahu, na mtume wake, wale ambao wanampinga Allah, wanampa kisogo Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawako tayari kukaa na watu ambao wanampiga vita Allah, hawako tayari kukaa na watu ambao wanampiga vita Mtume Muhammad. Mola akasema walau kanu abaahum, hata kama hao ni wazee wao, au abnaahum, au wakawa ni watoto wao, au ikhwanahum, au wakawa ni mandugu zao, au ashiratahum, au hata wakawa ni jamaa zao. Subhanallah, mtu uko tayari amuue babake kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Maadamu huyu ampiga vita Allah, ampiga vita Mtume Muhammad, basi mimi nitapigana na yeye hata kama ni babangu, hata kama ni ndugu yangu, hata kama ni mamangu, hata kama ni jamaa zangu. Soma tarikhi, kuna sahaba mkubwa sana ambayo hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika wale al-asharatu al-mubasharuna bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Siku moja Mtume anakaa, na hii ni daraja kubwa, anasema fulanu fil janna wa fulanu fil janna wa fulanu fil janna wa fulanu fil janna, mpaka masahaba 10. Mtume anawataja na majina, huyu ni wa peponi, huyu ni wa peponi, huyu ni wa peponi. Katika hao masahaba 10 kuna sahaba anaitwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Huyu Abu Ubaida ibn al-Jarrah siku ya vita vya Badr, yeye yuko katika safu ya Waislamu, babake yuko katika safu ya makafiri. Siku ya vita vya Badr, soma tarehe na usome sababu nuzuli ya hii aya, la tajidu qauman yu'minuna billah. Yuko katika safu ya Waislamu, babake yuko katika safu ya makafiri. Anachukua panga yake anakwenda kumuua babake. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ndio alomuua babake kwa mkono wake, kwa yeye mwenyewe akaenda akamfuata akamuua babake, babake mzazi alomzaa. Kwa nini? Kwa sababu huyu baba ampiga vita Allah jalla jalalu, kwa sababu huyu baba ampiga vita Mtume Muhammad. Ndio Mola Subhana akasema hawa watu hawawezi wakawa na mapenzi na wale ambao kwamba wanakwenda kumpiga vita Allah na Mtume Muhammad. Kisha akasema walau kanu abaahum, hata kama ni wazee wao, kama mfano wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, au abnaahum, au wakawa ni watoto wao, au ikhwanahum, au wakawa ni mandugu zao, au ashiratahum, au wakawa ni jamaa zao. Kisha Mola akasema nini? Ulaika, hao ambao kwamba hawako tayari waone kwamba anachezewa Allah na anachezewa Mtume Muhammad, kataba fi qulubihimul imana, Mungu ameandika ndani ya nyoyo zao imani. Hawa ni watu ambao Mungu ameingiza imani ndani ya nyoyo zao. Ndugu zangu, naona wakati unatusonga sana na mifano ni mingi.
Angalia tu watu, mfano leo wewe wampenda msichana ambaye kwamba hana faida yoyote kwako, lakini hulali kwa ajili yake yeye, hupati usingizi kwa ajili yake yeye, ambayo kwamba ni mapenzi tafi kabisa, haina maana yoyote, labda kwa ajili ya yale mapenzi mimi na wewe tukaingia motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Moja akiitwa katika tarehe na ulama wanampigia mifano, akiitwa Qaisu ibn al-Maluh. Yasemekana alikuwa kuna msichana ampenda sana anaitwa Laila. Msichana kama ule anaitwa Laila, ambayo ulama wanasema alfatatu al-Amiriya. Basi ikafika daraja Qais akaenda akamposa Laila. Alipomposa Laila, na alikuwa yampenda daraja ya mwisho, ammi yake ule Laila akakataza kumuoa, yani kuolewa Laila na Qais ibn al-Maluh. Ikawa ni sababu ya Qais kuwa mwendawazimu. Kwa nini? Amekatazwa yule Laila ambaye kwamba yeye ampenda, akawa mwendawazimu kabisa, na hata ulama wakamuita majununu Laila, mwendawazimu wa Laila. Akawa mwendawazimu kabisa, akizunguka amtaja Laila, amsifu Laila, amwandikia mashairi Laila, hata siku moja. Na hata hii kisa ameeleza Alhabib Ali Jufri, hata katika mitandao utaiona. Yasemekana siku moja huyu Qais ambao kwamba ni majununu Laila amekaa sehemu, akaona majibwa, awafukuza wale majibwa. Ikawa majibwa anataka kuja upande huu, ye anawafukuza wasifike huku. Basi kila wakienda wale majibwa wakirudi, ye amekaa pale anawafukuza. Jamaa wakamuuliza, mbona hawa majibwa unawazuia wasifike kwenye sehemu kama hii, mbona unakataa wasiende upande huu? Akasema, huu upande ambao kwamba nawakataza hawa majibu wasikwende huku, kuna majibu wa Laila, kuna majibu wa familia ya Laila. Sasa hawa majibu wakitoka huku wakaenda huku, watawashambulia majibu wa nini? Wakina Laila, sitaki waende washambulie. Sikiliza mapenzi ya kidunia tu hiyo. Bali akaandika mashairi yeye akasema, amuru ala diyari Laila, asema mimi napita kwenye majumba ya Laila, yale majumba yote akina Laila, familia yake, anapita kwenye majumba yote. Asema ukabilu dhaljidara wa dhaljidara, asema nabusu ukuta huu, nikaenda kwenye ukuta mwingine nikabusu. Kisha akasema wama hubbu diyari shaghafna qalbi, asema sio kwamba mimi niko na mapenzi na zile ukuta ambao mimi nabusu ukuta huu nikaenda kwenye ukuta ule, walakin hubbu man sakana diyara, lakini mimi niko na mapenzi na wale wanaoishi kwenye zile ukuta, ambao moja ni nani? Ni Laila. Sio kwamba nabusu ukuta mimi niko na mapenzi na ukuta, kuna watu wanaishi pale kwenye ule ukuta, ndio sababu mimi nabusu huu ukuta. Hii ni mapenzi ya kidunia, mapenzi ya mwanamke. Kaif anampenda Allah, kaif anampenda Mtume Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Mimi nimalize hapa kabisa hadithi ya mwisho. Sayyidina Umar alisikia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu wasallama. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoamini mtu yoyote mpaka mimi niwe Muhammad bin Abdullah ahabba ilayhi, napendekeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, kuliko mtoto wake, wanasi ajmaina, na kuliko watu wote, mimi niwe napendekeza zaidi. Na hapa ulama wakasema anwaul mahabbati thalathatun, mapenzi yani sampuli ya mapenzi iko daraja tatu. Mapenzi iko daraja tatu. Wakasema kuna mahabbatu ijlalin wa ikbarin, kuna mapenzi ya kutukuza na kumkuza ule mtu. Wa hiya mahabbatu alwaladi liwalidihi, nayo ni mapenzi ya mtoto kwa mzazi wake. Ule mtoto akimpenda mzazi wake, huo wampenda kwa sababu yamtukuza mzazi wake. Kisha sampuli ya pili wakasema ulama ridwanullahi ta'ala, wa hiya mahabbatu ra'afati warahma, nayo ni mapenzi ya upole na sikitiko. Wa hiya mahabbatu alwalidi liwaladihi, nayo ni mapenzi ya mzazi kwa mtoto wake. Yani ule mzazi anapompenda mtoto wake, sio kwamba amtukuze ule mtoto, la, bal amsikitikia ule mtoto na anamhurumia, Na anakuwa na upole na ule mtoto. Kisha wakasema mahaba ya tatu, wa hiya mahabbatu ihsanin, nayo ni mahaba ya ihsan. Wa hiya almahabbatu allati takunu bainana albain, nayo ni mapenzi iliyoko kati yetu sisi. Mimi na wewe tukipendana ni mahabbatu ihsanin, twapendana kwa sababu ya ihsan. Lakini Mtume yote akayakusanya, akasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi, na hii itakuwa ni mahabbatu ra'fati warahma, wa waladihi mahabbatu ijlalin wa ikbar, wannasi ajma'in ni mahabbatu ihsanin. Yote akayakusanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema moja wenu imani yake haitokamilika mpaka mimi napendekeza, niwe napendekeza zaidi kuliko mtoto wake, kuliko mzazi wake, kuliko watu wote. Sasa Sayyiduna Umar akakaa, hakuwa na unafiki, sio kama sisi. Kweli hivi mimi nampenda Mtume kuliko mtoto wangu? Kweli mimi nampenda Mtume kuliko wazazi wangu? Kweli hivi mimi napenda wazazi wangu, napenda watu wote kuliko Mtume Muhammad? Akakaa na Mtume Muhammad. Baada ya kujipata yeye yuko vipi, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuwa ni mrongo, akasema la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe kushinda kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Angalia mkweli huyo. Mwingine atakwambia mimi nampenda Mtume kuliko kila kitu, lakini ni mrongo. Sayyidina Umar akamwambia ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe kuliko kila kitu, lakini baada ya nafsi yangu. Mtume alimwambia nini? Akamwambia walladhi nafsi biyadi hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, imani yako haitokamilika Umar mpaka mimi na iwe napendekeza zaidi kuliko hata nafsi yako ulionayo. Sayyiduna Umar akakaa akaangusha kichwa, akawa yafikiria, kweli hapa nitampenda Mtume zaidi kuliko nafsi yangu. Akafikiria ile fadhila ya Mtume Muhammad, akajua lau ungekuwa si Mtume leo Sayyiduna Umar hangekuwa na tarehe katika ulimwengu. Sayyiduna Umar ana tarehe kubwa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sayyiduna Umar amejulikana kwa ajili ya Mtume Muhammad. Akakaa akafikiria, mimi haya yote niliyopata nimepata kwa ajili ya Mtume Muhammad. Pale pale akamwambia fa innahu, akamwambia wallah ya Rasulullah, fa innahu alana wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta nafsi. Sasa wewe ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe zaidi kuliko hata kila kitu, nakupenda wewe. Mtume akamjibu akamwambia alana ya Umar, sasa Umar. Ibn Hajar akatafsiri akasema alana arafta fanataqta bima yajib, sasa umejua ukweli uko vipi na ukatamka yale ambayo kwamba inastahiki ilikuwa wewe utamke. Lazima sisi tumpende Mtume kuliko kila kitu, na tuombe Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi nilozungumza maudhui kama haya sio kwamba nampenda Mtume kuliko kila kitu, lakini kwa baraka ya haya majlis na kwa baraka ya siku kama hii ya leo, nasalullaha ta'ala an yudkhila fi qulubina mahabbata Allahi wa mahabbata rasulihi sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.